Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na vimekuwa vikimake sana headline kutokana na vile ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama Diamond Platnumz angeweza kuwa kwa upande wa Hamisa Mobeto at this time, kwa sababu kila mmoja anajua the way ambavyo Diamond Platnumz ni kama vile wamekuwa hawaivi kabisa na mzazi mwenzake ambaye ni Hamisa Mobeto, lakini kutokana na vile ambavyo vipo na kutokana na kile kitu ambacho kipo kwa Diamond Platnumz na Hamisa, lakini pia ambacho kipo kwa Hamisa, lakini pia na mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Bi Sandra. So kila mmoja angeweza kuamini kabisa hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kwenda sawa kwa sasa hivi kutokana na watu hao hapo kutokuwa na maelewano, na kila mmoja lazima aamini tu kwamba na lazima akubaliane tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana na vitu ambavyo ni vya kuzingatia, katu hakuna mzazi ambaye asingempenda mwanaye. So tumeona Diamond Platnumz aliweza kushare clip ambayo imekuwa ikimuonyesha Nilan, not Nilan bana, yes, mtoto wa Hamisa yule pale Dylan, yes, akiwa anapiga kinanda na watu wengi wakiamini kabisa yule ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very smart, na mmoja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la Keisha 02 aliweza kusema, "Our baby is so smart, look how he was waiting for the man do finish show so he can play. So proud of Hamisa, but Domo need to stop giving our baby Red Bull," kwamba asije akampa mtoto tena Red Bull kwa sababu ni kama vile amekuwa akimpa Red Bull mtoto namna gani. No only child Domo is proud to show without filter. Yes, hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wameweza kuweza kusema kutokana na kitu hicho hapo kwamba asimpe Red Bull na inaweza kumuumiza. Lakini pia mmoja kati ya mtu ambaye aweza kusema huyu anataka kufilisha Tanasha Donna, yani kama vile anataka kumfelisha na kuonekana kama yupo pamoja na upande wa Hamisa Mobeto, lakini pia hayupo pamoja na timu Tanasha Donna Oketch, na watu wameweza kuligundua hilo, na ndio maana watu wameweza ku drop comment yao. Huyu naye anaitwa Omari Omsafi aliweza kuweka fire, lakini pia akaweza kuweka emoji ya kucheka, lakini pia moja kati ya watu Mbaya Safi aliweza kuweka Simba, lakini pia Bongo Land, lakini pia moja kati ya watu ambaye aliweza kusema the baby is so smart in his brain bana. So unaweza kuona a lot of things zimeweza kuzungumziwa kutokana na swala hilo hapo la Diamond Platnumz kuweza kumposti Dylan ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho watu wengi hawajategemea kama kweli Diamond Platnumz angeweza kufanya, lakini at the end of the day Diamond Platnumz ameweza kufanya na ni kitu cha kuigwa sana. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na vimekuwa vikimake sana headline kutokana na vile ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama Diamond Platnumz angeweza kuwa kwa upande wa Hamisa Mobeto at this time, kwa sababu kila mmoja anajua the way ambavyo Diamond Platnumz ni kama vile wamekuwa hawaivi kabisa na mzazi mwenzake ambaye ni Hamisa Mobeto, lakini kutokana na vile ambavyo vipo na kutokana na kile kitu ambacho kipo kwa Diamond Platnumz na Hamisa, lakini pia ambacho kipo kwa Hamisa, lakini pia na mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Bi Sandra. So kila mmoja angeweza kuamini kabisa hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kwenda sawa kwa sasa hivi kutokana na watu hao hapo kutokuwa na maelewano, na kila mmoja lazima aamini tu kwamba na lazima akubaliane tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana na vitu ambavyo ni vya kuzingatia, katu hakuna mzazi ambaye asingempenda mwanaye. So tumeona Diamond Platnumz aliweza kushare clip ambayo imekuwa ikimuonyesha Nilan, not Nilan bana, yes, mtoto wa Hamisa yule pale Dylan, yes, akiwa anapiga kinanda na watu wengi wakiamini kabisa yule ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very smart, na mmoja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la Keisha 02 aliweza kusema, "Our baby is so smart, look how he was waiting for the man do finish show so he can play. So proud of Hamisa, but Domo need to stop giving our baby Red Bull," kwamba asije akampa mtoto tena Red Bull kwa sababu ni kama vile amekuwa akimpa Red Bull mtoto namna gani. No only child Domo is proud to show without filter. Yes, hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wameweza kuweza kusema kutokana na kitu hicho hapo kwamba asimpe Red Bull na inaweza kumuumiza. Lakini pia mmoja kati ya mtu ambaye aweza kusema huyu anataka kufilisha Tanasha Donna, yani kama vile anataka kumfelisha na kuonekana kama yupo pamoja na upande wa Hamisa Mobeto, lakini pia hayupo pamoja na timu Tanasha Donna Oketch, na watu wameweza kuligundua hilo, na ndio maana watu wameweza ku drop comment yao. Huyu naye anaitwa Omari Omsafi aliweza kuweka fire, lakini pia akaweza kuweka emoji ya kucheka, lakini pia Moja kati ya watu Mbaya Safi aliweza kuweka Simba, lakini pia Bongo Land, lakini pia moja kati ya watu ambaye aliweza kusema the baby is so smart in his brain bana. So unaweza kuona a lot of things zimeweza kuzungumziwa kutokana na swala hilo hapo la Diamond Platnumz kuweza kumposti Dylan. Ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho watu wengi hawajategemea kama kweli Diamond Platnumz angeweza kufanya, lakini at the end of the day Diamond Platnumz ameweza kufanya na ni kitu cha kuigwa sana. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na vimekuwa vikimake sana headline kutokana na vile ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama Diamond Platnumz angeweza kuwa kwa upande wa Hamisa Mobeto at this time, kwa sababu kila mmoja anajua the way ambavyo Diamond Platnumz ni kama vile wamekuwa hawaivi kabisa na mzazi mwenzake ambaye ni Hamisa Mobeto, lakini kutokana na vile ambavyo vipo na kutokana na kile kitu ambacho kipo kwa Diamond Platnumz na Hamisa, lakini pia ambacho kipo kwa Hamisa, lakini pia na mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Bi Sandra. So kila mmoja angeweza kuamini kabisa hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kwenda sawa kwa sasa hivi kutokana na watu hao hapo kutokuwa na maelewano, na kila mmoja lazima aamini tu kwamba na lazima akubaliane tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana na vitu ambavyo ni vya kuzingatia, katu hakuna mzazi ambaye asingempenda mwanaye. So tumeona Diamond Platnumz aliweza kushare clip ambayo imekuwa ikimuonyesha Nilan, not Nilan bana, yes, mtoto wa Hamisa yule pale Dylan, yes, akiwa anapiga kinanda na watu wengi wakiamini kabisa yule ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very smart, na mmoja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la Keisha 02 aliweza kusema, "Our baby is so smart, look how he was waiting for the man do finish show so he can play. So proud of Hamisa, but Domo need to stop giving our baby Red Bull," kwamba asije akampa mtoto tena Red Bull kwa sababu ni kama vile amekuwa akimpa Red Bull mtoto namna gani. No only child Domo is proud to show without filter. Yes, hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wameweza kuweza kusema kutokana na kitu hicho hapo kwamba asimpe Red Bull na inaweza kumuumiza. Lakini pia mmoja kati ya mtu ambaye aweza kusema huyu anataka kufilisha Tanasha Donna, yani kama vile anataka kumfelisha na kuonekana kama yupo pamoja na upande wa Hamisa Mobeto, lakini pia hayupo pamoja na timu Tanasha Donna Oketch, na watu wameweza kuligundua hilo, na ndio maana watu wameweza ku drop comment yao. Huyu naye anaitwa Omari Omsafi aliweza kuweka fire, lakini pia akaweza kuweka emoji ya kucheka, lakini pia moja kati ya watu Mbaya Safi aliweza kuweka Simba, lakini pia Bongo Land, lakini pia moja kati ya watu ambaye aliweza kusema the baby is so smart in his brain bana. So unaweza kuona a lot of things zimeweza kuzungumziwa kutokana na swala hilo hapo la Diamond Platnumz kuweza kumposti Dylan. Ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho watu wengi hawajategemea kama kweli Diamond Platnumz angeweza kufanya, lakini at the end of the day Diamond Platnumz ameweza kufanya na ni kitu cha kuigwa sana.